Ndio, ninakitegemea hicho. Ukuta mbali uweka ugenini ni approach ya mwalimu, ni mpango kazi wa mwalimu kwamba tunakwenda ugenini. Bado kikosi changu ni kipya, bado naijenga timu, kuna mambo mengi ambayo siyafahamu. Mchezo ambao nilicheza wa kirafiki dhidi ya Al Hilal nilipata sare, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nahitaji kuweza kuendelea kuvifahamu. Kwa hiyo huwezi ukaenda kwa kujiamini kwenye mchezo ambao unakwenda ugenini dhidi ya Al Ahli Tripoli ambayo nao pia wamefanya maingizo mapya, the sorts of Mabululu, timu ambayo nayo inajitafuta ikitaka kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo obviously mwalimu alikwenda na mpango kazi ambao mimi kwa asilimia 100 nina msupport, na wamekwenda kule wamebaki zaidi kwenye eneo lao wakicheza kwenye low block, kwenye mid block, wakilazimishwa kurudi kwenye low block wanarudi, wakati Al Ahli Tripoli wakitaka kupiga zile cross, unaona walikuwa wanarudi zaidi chini kuweza kuhakikisha kwamba wanaokoa mashambulizi yoyote ile ile, ikawapelekea timu kutoka kwenye eneo la ulinzi kwa kuna idadi kubwa ya wachezaji na wakawa wanatengeneza mstari, ukione kiungo pasei, unaona wachezaji wameisha kwenda eneo la juu, Balua, Mutale, ambapo ikawa analazimika kupiga mipira mirefu ambayo sometimes ilikuwa inakuwa intercepted, kwa hiyo haifiki kwa usahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku wakashindwa kutengeneza clear chances za kwenda kufunga. Kwa hiyo ni tu approach ya mwalimu na mimi naamini alifanya vizuri kwenye ule mchezo. Unaporejea mchezo wa pili ambao anakwenda kucheza Jumapili, si expect kwa vyovyote vile kwamba mwalimu tena atacheza kwenye eneo lile lile. Tayari ameisha watazama, ameishafanya game analysis ya mchezo uliopita, ameisha jua ni maeneo gani ambayo Al Ahli Tripoli hawako vizuri, ni maeneo gani ambayo anapwaya, ni maeneo gani ambayo anaweza akaenda kuongeza nguvu au aka overload ili kuwa bora zaidi. Tuliona tumezoea sorts of Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wakiweza kuoverlap kwenye mchezo ule au kuoverlap. Kwa hiyo nyakati hii anaweza akawa tofauti, akajaribu kucheza kuwalazimisha Al Ahli Tripoli wakabaki kwenye eneo lao. Sasa the take is ni kwamba approach ya mwalimu iweze kumlipa ndani ya dakika chache za mchezo, kwa sababu Al Ahli Tripoli wamebadilika. Inaweza ikawa mwalimu amekuja na approach ya kutaka kucheza, kushambulia kwa nyakati tofauti tofauti, kuwalazimisha wabaki chini, lakini Tripoli wakawa bora, wakalazimisha pia Simba wasije. Kwa hiyo itadepend tu na mchezo, lakini I expect kwamba watafunguka kwa namna moja ama nyingine kuweza kujaribu kutengeneza nafasi za kufunga, kwa sababu Simba anahitaji kufunga mabao mengi na kutoruhusu kufungwa, kwa sababu wakipata sare ya aina yoyote ile ambayo ina mabao kuanzia 1-1, 2-2 kwenda mbele, Simba anaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo mwalimu hicho kitu anakwenda nacho kichwani, na kwa bahati mbaya unakwenda kucheza na Waarabu. Waarabu mara nyingi kwenye nyakati kama hizi wakiweza ukawafunga wakakufunga bao moja au umeshawafunga wakarejesha ikawa 1-1, wana aina ya michezo yao ambayo kidogo huwa ni irritating, ambayo inaweza ikawatoa wachezaji mchezoni kirahisi kabisa. Namna ambavyo wanapoteza muda kujiangusha, kucheza kwenye blind side ya mwamuzi, kwa maana ya kwamba kuna matukio ambayo mwamuzi hajayaona, kwa hiyo wanayafanya kama kwa kumlazimisha afanye kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku kuwafanya wachezaji watoke kwenye mchezo na kuweza kuwa take over. Kwa hiyo ni swala tu la Simba kuwa bora, kuweza kupata mabao mapema, ina maana kucheza strategic football, kwamba dakika 10 za kwanza tuhakikishe kwamba tunashambulia kwa kasi, kwa kulazimisha tupate walau bao, then tuwatoe vijana mchezoni, tupate bao la pili ndo tuweze kurelax. Kwa hiyo mimi naamini wakicheza hivyo, lakini wewe na nyakati za kurest, kwa sababu pia unaposhambulia kwa muda mrefu, either umetokea pembeni, umepiga cross imekataa, umepiga penetration passes, umeamua kujaribu long range block, missile blockbusters kupigia mbali imekataa, kuna namna ambavyo inawatoa pia wachezaji mchezoni, kwa maana ya kwamba wametumia muda mrefu kutafuta bao ikashindikana, then kuna namna ambavyo inawaondoa mchezoni. Kwa hiyo lazima mwalimu awe strategic kwamba tunashambulia dakika kama 5, 7, 10, then tunapoa ile kurelax, wanaanza tena kujitafuta. Lakini ile namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye michezo ya ligi kuu force attack muda mrefu isipokupa bao, kuna namna ambavyo inaleta pressure ya mchezo na mwisho wa siku ubora unakwenda unapotea taratibu. Lakini I believe Simba ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye huo mchezo.
Chisano wana man. Chisano bwana Budo Mutale. Na bwana mdogo kutoka prison kule. Tunazungumzia Balua. Mchezo uliopita alionekana si bora. Una mategemeo gani kocha aliwaambia nini labda baada ya mchezo kuelekea mchezo wa kesho kutwa? Wewe kama mchambuzi unaiona kwa jicho gani Budo atachezaje na Mutale atachezaje?
Alafu nafikiri hichi ambacho nitakizungumza sio kwa Mutale na Edwin Balua peke yake. Hichi ni kitu ambacho Simba Collective as a team watakaopata nafasi ya kucheza Jumapili wanatakiwa wawe na vitu viwili vikubwa vya kuzingatia, kwa sababu hivyo vitu viwili wakivizingatia kitawapa kitu cha tatu ambacho ndio msingi wa kila kitu. Cha kwanza, Simba wacheze sana kwa kuzingatia space and time, muda na nafasi.
Muda na nafasi manake ni kwamba kuna wakati upi Simba wanakuwa wajua wanatakiwa kwenda kufanya kitu gani. Kwa mfano, mchezaji wa Simba wakati timu inamiliki mpira, hususan viungo, wanatakiwa kujua wanakaa muda gani kwenye pocket of spaces, wanakaa muda gani kwenye half space kuchukua mipira, kugeuka, kuondoka. Ni wakati gani unatakiwa ukae kwenye eneo gani ili ufanye kitu gani, kwa sababu hivi vitu viwili, space and time, ndio vitawafanya Simba waweze kushambulia kwa ufanisi, washambulie kwa uharaka, kwa sababu kwenye space lazima ujue ukiachia mpira ukimpa mtu mwingine, unatafuta space ambayo utakuwa wewe una nafasi ya kureceive mpira kutoka kwa mwenzako, uendelee kupushi timu iendelee kwenda juu, kwa sababu viungo bora ni wanaosifika kuisaidia timu yao wakati ikiwa na mpira, wakiwa na sifa ya kuisaidia timu imove kwenda mbele. Kwa hiyo ukiwa na kiungo ambaye kwanza ni mjanja kwenye kutafuta space, huyo mtu hahitaji eneo la mita 5 ili acheze. Huyo mtu hata kwenye mita 3 tu ana uwezo, mita 1 ikampa ruhusa yeye kupiga pasi, mita ya pili akafanya runs, akafanya mikimbio, mita ya tatu anaenda kutafuta space, ndo anapopokea ule mpira tena kutoka kwa mtu ambaye alimpasia. Kwa hiyo huyo mtu ana space and time. Muda unatakiwa kumuongoza ajue natakiwa kufanya nini kwa wakati upi. Kwa mfano, Simba wamenyang'anya mpira, mtu mwenye space and time anajua ni tunatakiwa tuwe wapi wakati upi, tukipewa mpira tufanye nini kwa wakati, kwa sababu usipomshambulia mpinzani wako kwa wakati unaweza usinufaike. Kwa mfano, timu nyingi zinaondoka kwenye default setup zao wakati wanashambulia. Kwa let's say Al Ahli Tripoli wameenda kumshambulia Simba, timu imeondoka kwenye mfumo wao, kwenye muundo wao wa kudefend. Simba once ameunyang'anya ule mpira kwenye transition, anatakiwa awe quick, awe fast as much as they can, wawe na kasi ya haraka kuwafikia Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo cha kwanza, Simba wakiunyang'anya mpira, wachezaji wanatakiwa kufind spaces, sehemu ambazo zitakuwa ni sahihi kwa wachezaji kuwepo, alafu na muda waende kwa wakati, wanaishambulia timu pinzani kwa wakati, ili wakiwakuta ule muundo wao umevurugika waweze kuwaadhibu wale jamaa wakiwa wako disorganized, kwa sababu slow build up pia isiyoendana na muda huwa inawafanya wapinzani wako waweze kujirudisha kwenye muundo wao mzuri wa kuzuia. Unaenda kuwashambulia, huwezi kuwadhuru kwa sababu washaficha mianya yote ya mpira kupita au mtu kufanya mikimbio. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wakizingatia space and time, muda na nafasi, kitakachokuja kuwahukumu baadaye ni decision, maamuzi. Mkiweza kufanya kila kitu kwa wakati, maamuzi yana uwezo wa kuwasaidia mkawa mnafanya maamuzi sahihi, mkafika kwenye eneo la mwisho kwa wakati, wachezaji wamekimbia kwenye maeneo husika kwa wakati, kwenye nafasi, muda mnao, pasi zinapigwa kwa wakati, mnawashambulia na mnawaumiza vizuri wapinzani. Lakini kama hamwendi kuwashambulia kwa wakati, hamtafuti nafasi zilizokuwa wazi kuomba mipira, tafsiri yake ni kwamba nyinyi hata mtakapopata ule mpira, mkitoa pasi sio maamuzi sahihi. Yaani sehemu ambayo wewe kutakiwa kupiga pasi ya kwenda pembeni, wewe ndio umepiga, kwa sababu hapa kati ushakosa option, watu walishakuja wakaufinya uwanja. Kwa hiyo kutokana na wewe hujaendana na muda na nafasi, unalazimika kupiga pasi za kwenda pembeni. Na hizi mara nyingi tunasema sio pasi hatarishi, kwa sababu unapoenda pembeni unakabwa na beki wa timu pinzani, labda namba 2 au namba 3, unakabwa pia na mstari, ile chaki ya sehemu ya kurushia, kwa sababu huwezi tena kukimbia kwenda nje ya chaki, mpira utakuwa umetoka. Kwa hiyo ni defender by nature, alafu una defender ambaye ni opponent wako. Kwa hiyo mimi kwangu Simba nafikiri wakienda wakashambulia kwa wakati, wakimiliki mpira, wanacheza kwa wakati sahihi, wanaachia pasi haraka, wana move kwa haraka, Al Ahli Tripoli hataweza kutoboa.
Kwa nini huyu Chamou beki wa kimataifa amekuja, lakini kuingia kwenye kikosi kama Abdulrazak ana fiti zaidi kuliko yeye? Sababu ni zipi ambazo zinamfanya Chamou asiingie kwenye kikosi moja kwa moja?
Kuna uwezo binafsi wa mchezaji, alafu kuna kupokea na kutekeleza maelekezo ya kocha. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinaamua wewe utacheza au ucheze. Sio kwa Abdulrazak Hamza na Chamou, kwenye nafasi yoyote ile. Uwezo wako binafsi, quality uliokuwa nayo, ubora wako na uwezo wako wa kuyafuata maelekezo ya mwalimu na kuyatekeleza kama anavyotaka. Kwa mfano Abdulrazak Hamza ukimwangalia na Chamou, utofauti wanatofautiana kwenye uwezo binafsi. Na binafsi mimi navutiwa na Abdulrazak Hamza, determination yake, uwezo wake wa kupiga pasi, passing ability yake ni nzuri. Though huwezi kumrenki kwamba ni beki namba 1 labda Afrika kwa kupiga pasi vizuri, hapana. Lakini uwezo wake sio mdogo kwenye kupiga pasi. Huo ni uwezo wake binafsi.
Umetokana na basics ambazo aliwahi kuzipata, lakini uwezo wake yeye wa kuanticipate move ya mpinzani. Beki mzuri ni beki ambaye ana uwezo wa kujua tukio gani linakuja kutokea mbele, kabla halijatokea kashajua kwamba huyu mshambuliaji au huyu kiungo mshambuliaji akiupata huu mpira atafanya kitu fulani. Kwa hiyo yeye anaanza kureact mapema zaidi kabla yule mpinzani. Definitely timing yake itakuwa nzuri, kwa hiyo ana uwezo wa kwenda kumblock yule opponent asiwe na madhara. Kwa hiyo anticipation yake ni kubwa. Abdulrazak Hamza yuko sharp, ukimwangalia namna ambavyo anacheza anakupa taswira ya beki wa kisasa ambaye tunamhitaji. Uwe ni beki ambaye una uwezo wa kudefend, unaweza kuisupport team kwenye kushambulia. Kwenye kushambulia unatakiwa uwe na vitu gani? Uwe na uwezo wa kupiga pasi. Hii ni sifa ambayo yeye na Chamou pengine wote wanashare, wana uwezo wa kupiga pasi. Lakini kuna vitu ambavyo ni distinctive kwa huyu Abdulrazak Hamza. Determination yake anatumika, yani akiambiwa ile nenda kachukue, anaenda uvunguni, anaenda anamkamata mtu anakaa naye. Kwa mimi kwangu Abdulrazak Hamza ni miongoni mwa mabeki ambao nilizungumza juzi sehemu nikasema Abdulrazak Hamza ninamuona anaweza kuja kuingia kwenye kundi la kina Mwamnyeto, kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job. Kwenye hilo kundi kwa maana gani? Kundi la kuwa beki wa taifa. Yaani sio beki wa Simba tu, beki wa taifa. Kwa sababu sasa hivi Yanga ndio timu inayotoa mabeki bora zaidi kuliko timu yoyote ile kwa mabeki wa kati. Huyu Abdulrazak Hamza kama hatopata majeraha akawa na muendelezo wa kuwa na kiwango bora, namuona ana uwezo wa kuja kuwa baadaye pia kwenye orodha ya mabeki wetu tunawategemea kwenye taifa letu, kwa sababu determination, spirit yake ya hard working, lakini uwezo wa kuanticipate matukio kabla hajatokea, uwezo wa kulizuia shambulizi kwa sababu ana uwezo wa kuanticipate. Hivi ni vitu ambavyo kwangu namuona Abdulrazak Hamza vinampa kazi kubwa ya kuendelea kubaki kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Alafu mwangalie uwezo wake wa kupambania mipira juu na mpaka kwenye second balls zinapoanguka mapema anaweza kuja kuclear. Kwangu mimi kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kuvuta, ni mchezaji mzuri kwa sababu tunasema ana uwezo mkubwa wa kuuelewa mchezo. Kwa hiyo ana uwezo wa kupredict nini kinakuja mbeleni. Kwangu mimi Abdulrazak Hamza namuona ni miongoni mwa mabeki wazawa ambao tunaweza tukaja kumtumia huko baadaye kama hatosumbuliwa na majeraha na yeye mwenyewe akawa na uwezo wa kuendelea kuwa na consistency, muendelezo. Abdulrazak Hamza ana uwezo wa kuendelea kucheza sana tu. Na mimi kwangu ninamuona Chamou na wakati mgumu kidogo, kwa sababu ukimpata mchezaji ambaye mnashindana kwenye ubora alafu mnaenda kwenye level ya tactical aspects, kwa mwalimu yule mchezaji ana uwezo wa kuelewa na kutekeleza mipango ya mwalimu, kwako wewe inakuwa ni ngumu kumtoa kwenye kikosi cha kwanza unless otherwise aje afanye makosa binafsi atakayoigharimu timu au apate majeraha. Sasa utapata hizo nafasi za wewe kuingia. Ukicheza na wewe ukaprove, mwalimu anaweza akaamini okay, kumbe hii ni option nyingine, ina uwezo wa kuanza anapokosekana Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo kwangu mimi namuona Abdulrazak Hamza bado ana nafasi ya kuendelea kuwa chaguo la kwanza kwa Fadlu Davids.
Asante sana. Sasa Upete, wewe na Waarabu ni ndugu kabisa. Mimi na imani nyewe mnaongea lugha moja na Waarabu. Vurugu zilizotokea Libya tumeachana nazo, lakini wakuu wamekuja wakiwa na vyakula vyao na walinzi juu. Ni uoga wa Waarabu ama kuna kingine chochote?
Hamna, ni maisha ya kawaida tu. Yaani umaskini ndo unaweza ukakufanya ukaona watu wanatumia pesa vibaya, lakini kila mtu ana maamuzi yake kulingana na kiwango cha yeye anavyojilevel. Kuna sehemu ukishafika tu unaangalia mahitaji yako ni nini na unaangalia namna gani ya kuyaishi hayo mahitaji yako ama kuyafikia yale malengo yako, kwa sababu naamini kwamba pengine hata kama kungekuwa na uwezekano wa kuja na hewa yao bado wangekuja nayo tu, lakini ni hivyo tu, kwa sababu lazima watumie walioikuta ama hewa iliyokuwepo. Sio uoga. Mimi huwa naamini ni maisha ya kawaida tu, yani mtu ana malengo yake na anaona kwamba njia rahisi ya kufikia malengo ni kuishi kwenye kila alichokizoea. Kwa hiyo comfortable place kwake na comfortability anayohitaji ataipata kama atafanya baadhi ya vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya. Kwa hiyo sijashangaa hata kidogo kuona watu wameamua kuja na kila kitu chao, Sijui mapipa, sijui chakula, na unaona wanaenda kutengenezea kwenye ubalozi wa pale Libya chakula chao. Ni sehemu ambayo kwao ni salama zaidi, lakini pia ni sehemu ambayo kwao wanaweza kawa comfortable zaidi kwa sababu wana mtu ambaye wanamwamini. Ni sawa sawa tu na timu zetu ambavyo huwa zinafikia kwanza ubalozi ama balozi kukutana. Ni sisi tu ndo ambao tumekuwa tukiamini kwamba haya mambo yakifanyika labda kuna shida ama kuna changamoto fulani. Mimi siamini, mimi naona ni mtu tu ana targets zake, na naona ili afikie targets zake anahitaji kuwa comfortable. Comfortability anaipata wapi? Kitu chochote ambacho kinaweza kukusupport kuwa comfortable ni rahisi sana kitumia. Ukienda kwenye theory za ama kwenye practicals za uwanja wa medani, kwenye uwanja wa medani kila kitu ni silaha, mpaka mwili wako wenyewe ni silaha. Kwa hiyo ni the way tu ambavyo unaweza ukatumia kujiadjust, lakini pia ukatumia kujifix kwenye maeneo sahihi kwa wakati sahihi. Kama kwenye uwanja wa vita mwili pia ni silaha. Kwa nini mtu kuja na chakula chake ionekane ni nongo, ama kujilinda yeye mwenyewe, kuvilinda vile vitu vyake? Wakati mwingine mtu anaweza kaa anaepuka vibaka tu, wala hakuna kitu kingine, watu wadokozi dokozi tu. Kwa hiyo siamini sana kama ni uoga. Mimi naamini kila mtu ana namna yake ya kuishi ambayo ni tofauti, na hiyo wangekuwa wameifanya tu hapa ingekuwa changamoto, lakini miaka yote wao wanafanya hivyo.
Unafikiri Mwarabu atakuja kucheza mpira ule ule aliocheza kule Libya ama atabadilika kidogo kwa kudefense?
Absolutely, kuna tofauti kubwa kwa sababu Al Ahli Tripoli wanaenjoy kukimbia. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anacheza mpira wa kukimbia huwa akimbia dakika zote 90. Huwa na muda wake tu anaougawa. Anaweza kapanga tu kwamba ndani ya dakika 15 za kwanza nitamshtua kwamba nipo. Anaweza kaja akaattack kwa nguvu alafu akarelax. Lakini msingi wao wa kwanza itakuwa ni wao kutokuruhusu goli. Yaani fanya ufanyavyo tusiruhusu kwanza goli. Na ukifanya makosa ukaruhusu mechi kaenda matuta. Wale watu wanapiga sana matuta. Wale watu ni hatari sana kwenye matuta. Kwa hiyo nafikiri cha kwanza watahitaji kuzuia wasiruhusu wao kufungwa. Lakini cha pili watalazimisha kutafuta goli kwa sababu wanajua wakitafuta goli hesabu zao zitawalazimisha Simba waanze kutafuta magoli kwa nguvu. Na kama unatafuta magoli kwa nguvu kuna possibility pia ukaweza kufungwa kwa sababu kila mtu atakuwa na hamaki kwenda kulitafuta goli. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ndio unafungwa zaidi kwa sababu ya kutaka kutengeneza magoli. Lakini I do believe ni mechi nzuri, mechi yenye umuhimu kwa Simba. Kwa hiyo wachezaji wanajua na kila mmoja anajua level ya uwajibikaji itakuwa juu kuliko mechi nyingine.
Asante sana Upete. Hiyo kanzu amekupatia nani leo?
Kanzu Estates.
Kanzu Estate. Bwana mimi niipate bwana.